Sawa, Mwenezi, tuko bwana kwenye studio za Kajenjere. Karibu sana. Hii ni mara yako ya kwanza unafika hapa. Bwana, lengo la sisi kukuita hapa ni baada ya kuona kumepamba moto Chamazi huko na mpaka kufika stage bosi anatoka hadharani na mzee Jamali Bakhresa.
Yeah. Ndio.
Siku ile mimi nilimsikiliza, ni mtu mzima kweli kweli, naweza nikamuita babu kwa umri wake, lakini namna alivyokuwa anazungumza sikumpuuzia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alivyosema nazungumza, kauli yake anasema nazungumza maneno haya hayatoki mdomoni, yanatoka moyoni. Nitaitoa timu nitaipeleka Zanzibar.
Yes.
Watu waliwaza sana, unaweza tukalipuuzia, lakini wale ndo matajiri wenyewe na ndo watu wa mpira kwa manufaa ya vizazi vya leo na vijavyo.
Yeah.
Mmefikia hatua hiyo baada ya yapi makubwa ambayo yamewasibu, ambayo tunaweza tukasema sasa mpaka sisi tumemwatukuta kwa sababu hatuyafahamu mengine kwa ukubwa sana. Tuanzie hapa.
Tunanyanyasika sana kwenye mpira wa Tanzania Azam FC. Uwekezaji ambao umewekezwa na Azam FC kwenye mpira wa Tanzania, yani hatustahili tunavyofanyiwa. Sijui umeelewa. Azam FC ndio timu ambayo inaongoza kwa kupoteza pointi nyingi kwenye kila msimu tokea imepanda daraja. Inaongoza kupoteza pointi nyingi kwa sababu ya makosa ya kibinadamu ya referees. Kwa hiyo kwa alichokiongea bosi Jamali Bui, mimi namuelewa sana na najua kwa nini ameongea vitu kama vile. Brother, Azam FC inatumia pesa nyingi sana kuifanya ile timu iwepo pale. Ukiweza kuifanya timu yako ikawa mentioned kwenye timu kubwa tatu Tanzania, brother, unatumia nguvu kubwa kupita maelezo, kwa sababu kuna watu wengi sana wamepita wameshindwa. Sijui umeelewa. Lakini kwa nini Azam tumeweza? Ni kwa sababu inatumika fedha nyingi ile timu kuiweka pale. Sasa inapoonekana kwamba juhudi ambazo zinafanyika ni kwamba pesa za Azam zinachukuliwa tu kama maji kwenye tenga, kwamba nothing, yani kwamba bana tupa kule tudili na hii kitu. Hapana, hatutendewi haki kwenye mpira wa Tanzania. Mimi boss Jamali nimemuelewa sana. Nimemuelewa kwa sababu katika timu ambayo inaishi expensive life Tanzania hakuna kama Azam Football Club. Sijui umeelewa? Ninapozungumzia expensive life Tanzania hakuna kama Azam FC. Katika timu ambayo ukienda kuangalia, ukiangalia ile listi ya mishahara yao, sawa, kwenye timu yake sidhani kama ipo ambayo budget inaizidi Azam FC. Kwa sababu mishahara ambayo ipo Azam FC ni mishahara mikubwa. Wachezaji wanalipwa vizuri kupita maelezo na wanalipwa kwa wakati. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ukifuatilia yale maneno ambayo ameongea Boss Bui baada ya ile mechi, kuna sababu nyingi nyuma yake ambazo zinafanya vile. Miaka 20 na Azam FC imekuwa ni timu ambayo inapitia changamoto za marefari kwenye mpira wa Tanzania. Lakini kuna siku leo kumuona bosi ametoka pale kuongea?
Hapana.
Hivi mwewe kumuona Yusufu au Bue Bui au maana kuna mabosi wengi Azam FC, sawa, ambao wanaweza kutoka na kusema. Umewahi kuona wanaongea? Kwa nini baada ya mechi ya juzi? Ni kwa sababu tumeonewa, tumenyongwa. Sijui umeelewa? Tumeonewa uonevu mkubwa, uonevu ambao leo hii watu hawataki kuongea ukweli kwa yale ambayo yametukuta sisi kwenye ile mechi. Sijui umeelewa? Kuna matukio zaidi ya 4 ambayo yamesababisha sisi kwenye ile mechi siku ile refa anatoa mchezoni, lakini watu hawajali hayo. Sijui umeelewa? Ukilalamika ndio kwanza kuna mtu anatoka anakuja kuambia kwamba imemuuma sisi kumfunga goli moja tu, lakini kuna mtu kamfunga tatu. Unajiuliza sasa huyu anaongea kitu gani? By the way, malalamiko yetu sisi ambayo ameongea bosi, amezungumzia bodi ya ligi na TFF. Unajua sasa wewe Ahmed Ally, wewe msemaji wa TFF, bodi ya ligi, hii shobo inatoka sehemu gani? Sijui umeelewa. Kwa hiyo Azam tuna experience maumivu makali. Msimu uliopita, msimu huu uliopita, mechi mbili za mwanzo Azam FC marefari wamefungiwa kwa kuikosti Azam FC kupoteza matokeo. Yaani Azam imedondosha point kwa makosa ya kibinadamu ya marefari kwenye mechi mbili za kwanza za ligi. Tayari pale pale tumeshaathirika. Lakini wakati huo unapotaja listi hizo unasema timu tatu kubwa, ukitaja na Azam FC, hao wenzetu wawili ni watu ambao ni wanufaika wakubwa makosa ya kibinadamu ya marefa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo bosi alikuwa na haki ya kuzungumza kitu kile. Fainali ya juzi unajiuliza swali, how come Jephte Kitambala Bola anapewa kadi ya njano? Yaani inaonekana kwamba aliyechezewa faulu ndo anapewa kadi ya njano. Kwa sababu gani? Angalia mguu wa Tule. Tule ameenda kumblock Kitambala Bola.
Sijui umeelewa? Kwa nini refa hataki kupuliza filimbi kwa mfaulo? Anajua lile eneo ni hatarishi, linaweza kuzaliwa jambo lolote ambalo yeye labda litakuwa nje ya maagizo ambayo amepewa. Sijui unanielewa? Toka kwenye tukio lile, nenda kwenye tukio ambalo lilitokea Faisal Salum anaanza mpira kwa haraka, ni kama ambalo goli alitufunga wao si kwenye finali ya Songea. Sijui umeelewa? Refa hujaonesha filimbi, umepuliza faulu, mpira watu wanaweka chini wanaanza haraka haraka. Watu wameanza mpira haraka haraka, refa anakataa. Anazuia baada ya kuona kwamba defense ya Simba ilikuwa haiko tayari. Alijua hapa itatokea lolote ambalo yeye lipo nje ya maagizo yake. Sijui umeelewa? Anapuliza filimbi na kuiua ile move ya Azam FC. Nenda kwenye elfu ya Jephte Kitambala Bola. Refa anapuliza filimbi, kona imepigwa. Unapuliza filimbi refari. Unajiuliza tukio ni kitu gani? Amesukumwa mtu wakati anapigwa kona, sio kweli. Kuna mtu amezidi, sio kweli. Shida nini? Unaona kabisa refa ameamua kukaba. Sijui umeelewa? Refa na defense ili lisije kutokea ambalo yeye anaona kwamba hili litakuwa nje ya maagizo aliyopewa. Sijui unaelewa? Nenda kwenye tukio mama ambao amelizungumzia kwenye ile mechi la Faisal na Libasse Gueye. Sawa? Faisal anavuta na Libasse Gueye zaidi ya hatua 7. Anavutwa mkono, anavutwa jezi. Refa anaona anaacha, anasubiri reaction ya Faisal itakuwa kitu gani? Understand? Anajua ile reaction yake ndio ambayo amekuja kudili nayo yeye na kutoa kadi nyekundu. Wakati mwanzo, wakati Faisal anavutwa mikono, anavutwa na jezi, ilikuwa ikipuliza filimbi Libasse ndo anapata kadi ya njano. Lakini ya nini apewe kadi Libasse Gueye wakati walengwa ni Azam FC? Kwa hiyo ndio maana nasema bosi wetu ameongea dhahiri na amesema na alichokizungumza ni kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF watuambie tu kama hawatutaki. Yaani waseme tu bana, Azam FC hatuwataki kwenye ligi ya Tanzania. Basi yatachukuliwa maamuzi ya kuhamia Zanzibar. Sijui umeelewa, kwa sababu siku ile ukisikiliza maneno hata hajasema kwamba Azam FC tunahama. Hajasema neno hilo. Ila ni mijitu tumeamua kuchukua, ndio hiyo wameamua kuichukua vile ambavyo wao wanataka. Lakini kiuhalisia hajasema kwamba Azam tunahama. Ila amesema TFF na bodi ya ligi watuambie kama hawatutaki kwenye ligi ya Tanzania. Wakituambia tu kwamba hatuwataki, sisi tunahama asubuhi na mapema kabisa, tunaondoka zetu Zenji, tunaenda kucheza ligi. Sijui umeelewa?
Sawa. Hilo umelifafanua vizuri. Kabla hujaondoka hapa nikuulize swali. Umepokeaje taarifa ya kustaafu kwa aliyekuwa captain? Sasa tunasema aliyekuwa kwa sababu kashaondoka. Mbwana Ali Samatta.
Taarifa mimi nimeipokea vibaya na nahisi sijajua kwamba ni Eza ameusoma mchezo na kuiona kuna aibu kubwa inakuja kwenye AFCON inayokuja kwa taifa la Tanzania mara baada ya kuona kwamba soka letu limejaa ngendembo nyingi ndani ya nchi, au amehisi kitu gani? Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, kwa sababu mchezaji ambaye sisi leo tuna struggle kupeleka wachezaji Ulaya, lakini mchezaji ambaye anacheza Ulaya Ligi 1 na anafunga magoli Ligi 1 yuko Faransa, ataki, anasema kwamba anastaafu.
Ndio. Yuko Faransa.
Jiulize kwa nini anastaafu na AFCON inakuja na sisi ndio wenyeji, afu yeye anastaafu.
Ndio. Ndio.
Na amemalizia kwa kusema kwamba tukutane kwenye majukwaa akiwa anashangilia. Tafsiri yake ni kitu gani? Tafsiri yake anaona kwamba huenda huku mbele kuna aibu kubwa inakuja, kwa hiyo kaamua kutoka kuwa sehemu, yani ameamua kuwa sio sehemu ya aibu ambayo inakuja kuikabili taifa la Tanzania kwenye soka. Sijui umeelewa. Ila mimi maoni yangu aendelee kuambiwa kwamba bana, soka linamhitaji, taifa linamhitaji.
Bado mpira wa Tanzania unamhitaji Samatta.
Samatta achilia mbali hata asipoanza kwenye first 11, uwepo wa Mbwana Samatta kwenye benchi pale, awepo kwenye first 11 na asicheze. Kwani Neymar ameenda World Cup si akiwa na majeraha?
Ameenda kuhamasisha.
Ameenda kuhamasisha. Sijui umeelewa. Na hivyo vitu vipo kwenye mpira.
Ndio.
Sisi tumewahi kuondoka na kwenye kumbukumbu zangu Dickson Job huyu huyu kwenye mashindano ya vijana. Umeona akiwa anaumwa mgonjwa, lakini benchi la ufundi lilimchukua Dickson Job kwenda kwenye mashindano yale under 20, alikuwa ni under 20 au under 17 kitu kama, lakini kwenye kumbukumbu yangu iko hiyo. Alichukuliwa Dickson Job akiwa anaumwa. Kwa sababu gani alichukuliwa? Walikuwa wanajua kwamba kwanza yeye ndo alikuwa kapteni. Umeelewa? Kwa hiyo akajua huyu bado ana mchango mkubwa hata akiwepo kwenye benchi, atawahamasisha wenzake na timu itafanya vizuri.
Ndio. Kitendo tu cha kumuona yupo.
Ile inawapa morali wachezaji wenzake wengine. Samatta ana vitu vingi vya kuambia kina Kevin John. Sijui umeelewa? Samatta ana vitu vingi vya kuambia, kuwashauri akina Faisal ili waweze kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Leo hii Samatta anataka kuondoka. Kiukweli mimi kwa upande wangu, Samatta anapaswa kuombwa, apewe taarifa, bana, taifa bado linakuhitaji, tunaelekea kwenye wenyeji wa AFCON, tunakuomba kuwa sehemu ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa maana ya kwamba hata kama utakuwa kocha mchezaji sio mbaya. Kocha mchezaji kwa maana kwamba sio yeye ndo akabidhiwe timu kufundisha, no.
Sahihi.
Ila anaweza kuwepo pale akawa kama vile mshauri wa benchi la ufundi.
Nakuelewa.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo Samatta anahitajika sana kwenye mpira wa Tanzania.
Bado mpira unamhitaji.
Bado mpira unamhitaji, bado taifa linamhitaji. Hatuna sisi mtu karibu Mbwana Samatta nani? Yule ndo mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye taifa la Tanzania, anaondokaje? Ndio maana nasema kama kuna aibu ameiona mbele, mwacheni Samatta aende. Lakini kama ameamua kustaafu ili aweze kukilea kile kituo chake cha mpira kule ambacho amekianzisha kile. Hapana, Samatta bado taifa linamhitaji, tunahitaji aendelee kuwepo kwenye timu yetu ya taifa. Mchezaji upo Ulaya unataka kuondoka wakati sisi tuna struggle kupeleka watu Ulaya. Hapana, Samatta anahitajika. Akitaka kustaafu, mwambie akitaka kustaafu, ili na sisi tuweze kukunjua nafsi zetu. Kwanza aondoke Ulaya, tutajua kwamba tayari manake ni kama vile embe ambalo kokwa limeshafyonzwa, utamu umeisha. Akiondoka Ulaya akarudi Afrika, aende TP Mazembe, aje Azam FC kuja kumalizia mpira wake kwenye timu ambayo ina uongozi bora, sio dhambi. Hapo tutajua kwamba sasa anaweza kustaafu kucheza timu ya taifa Tanzania.